Meg Whitman amejiuzulu kama balozi wa Marekani humu nchini baada ya kuhudumu kwa miaka miwili kama balozi wa 18 wa Marekani kuhudumu hapa Kenya. Whitman alisema tayari amemfahamisha Rais Joe Biden wa Marekani kuhusu kujiuzulu kwake. Balozi huyo anaondoka wakati ambapo Wakenya wamekuwa wakichochea apigwe kalamu baada ya Donald Trump kuchaguliwa rais wa Marekani, kama anavyotuarifu Melita Oletenges.
Kupitia taarifa rasmi, Meg Whitman alielezea fahari yake kuwatumikia wananchi wa Marekani na kujenga uhusiano na Kenya kwa muda wa miaka 2 aliyohudumu kama balozi. Hatua yake ya kujiuzulu inajiri wakati ambapo baadhi ya Wakenya wamekuwa wakishinikiza kuondolewa kwake kwenye wadhifa huo baada ya Donald Trump kushinda uchaguzi wa urais Marekani. Akionekana kujibu hayo katika taarifa yake, Whitman alidokeza kuwa kama mabalozi wote wa Marekani na hudumu kwa amri ya rais, raia wa Marekani wameamua na rais mpya ataapishwa mwezi Januari. Namtakia yeye na serikali yake mafanikio. Aidha, alitaja mafanikio yake nchini nikinukuu, "Najivunia kuongoza ajenda iliyolenga kuwanufaisha watu, hususan kudumisha usalama na kubuni njia za kuimarisha uchumi wa Wakenya na wa Marekani." Kwa sasa afisa kutoka ubalozi wa Marekani nchini Kenya, Mark Dillard, atasimamia wadhifa huo hadi pale balozi mpya atakapoteuliwa na serikali inayoingia mamlakani. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen, Nairobi.